Fikiri wengi wangekuwa sokoni, lakini tumejisikia vizuri kuwepo hapa. Tuna mchungaji nafahamu na yeye anatoka EAGT. Huku EAGT ni nyingi sana. Rafiki yangu yeye tumekutana mara nyingi. Naomba upande tu salimie watu, alafu tutajisikia vizuri. Naomba tupige makofi kwa ajili ya mchungaji huyo. Mchungaji mzee kweli kweli, na baada anamtumikia Mungu. Safi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kwa juu, kwa juu, kwa juu, hebu simama. Hebu piga makofi mara tatu. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninaitwa Mchungaji Sarikeeli N Mafie toka AGT Ngonekoli. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Nachoamini wakati umefika ambapo watakatifu wanapaswa kuisha tena ili waweze kuendelea mbele. Mungu akubariki.
Asante sana. Naomba tupige makofi mengi wakati baba yetu anashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu vinavyotafutwa sasa hivi, wanasema hawa wazee wametunza Upentekoste mpaka leo Pentekoste unatajwa. Na sasa hofu ni kwetu sisi kwamba je, watoto wetu watakuta Upentekoste unatajwa? Maana kila anayesimama leo anaonyesha udhaifu mkubwa sasa hivi uliopo kwa habari ya namna ambavyo mazingira yanaendelea kubadilika. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba atatusaidia, tutafika kwa msaada wa Bwana, tutatenda makuu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Mzee Kima yeye alitusalimia juzi na alitoa kahistoria kafupi. Sasa hatuwezi kuendelea leo, labda ukiwepo mpaka mwisho, huko mwisho atapata nafasi ya kuongea tena, lakini tuliokuwepo tulisikia. Kila siku nimeona nikaribishe watu kwamba mahali hapa tunaanza kanisa la Tanzania Assemblies of God, na Mungu ametupa neema na kibali, na ninamshukuru Mungu. Mimi mwenyewe nimepata kibali huku Meru. Kila Meru ni rafiki yangu, na mimi najisikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini tangu mkutano uanze, leo ni siku ya tatu, Mungu ameshafanya maajabu mengi kwa watu. Haleluya! Wangapi Bwana ametenda jambo kwa ajili yao? Ni watu wengi sana. Hata mkutano huu wakati tulikuwa tunaanza huko ndani, tulikuwa tunafanya kazi ya kuwafungua watu, na Mungu amewaponya kabisa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bwana apewe sifa. Mama mchungaji yuko wapi? Wakati naendelea kutoa utangulizi, atakuwa anajiandaa, atakuja hapa, atatoa introduction kidogo yale ambayo Yesu ameyatenda kwake, alafu nitakwenda kuendelea. Na naomba niendelee moja kwa moja. Na ujumbe wangu nimesema naongea kwa habari ya kutambua majira na nyakati. Shukuru sana, leo kuna marafiki zangu wengi nawaona hapa ambao wamekuja kwa mara ya kwanza. Hebu nione watu waliofika kwa mara ya kwanza leo kabisa. Wengi sana. Piga makofi kwa ajili yao. Wako wengi sana. Ujumbe huu Mungu alionipa, na ninafikiri nitausema Meru maeneo mengi, sitaishia hapa. Ujumbe huu umekaa ndani yangu kwa muda mrefu sana, na Mungu amenipa neema na amenituma niutangaze kwa nguvu, kwa habari ya kutangaza habari ya kutambua majira na nyakati. Baba Mungu, katika jina la Yesu, jina lako libarikiwe, lipewe sifa na utukufu. Muda huu ninaomba uyafungue masikio ya watu, tena ya nje na ya ndani, ili tupate kusikia na kuelewa. Katika jina la Yesu, Bwana wetu na Mwokozi, tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba unipe masikio yako mawili ya kimwili, yani haya, alafu nipe ya kiroho. Unajua ya kiroho yanakaa wapi? Kuna masikio haya na mengine huwa yanakaa hapa. Wengi tumeshasikia sauti ya ndani, huwa inahusika na masikio yaliyoko ndani ya moyo, na huko kuna masikio pia. Sasa kwa kifupi utanisikiliza. Niliahidi watu jana kwamba mke wangu angesema kitu, na ninaamini atasema. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wanahabari tulionao kwenye channel ya Tuna Ushindi. Bado Tuna Ushindi TV. Wametoka Dodoma. Hawa tumeonana kwa mara ya kwanza, wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao, lakini wakapiga simu wakasema watakuja kuhakikisha wanatunza hizi taarifa wiki nzima. Naomba tupige makofi kwa ajili yao. Kwa hiyo wameungana na wakanisani. Tuna TV online inayoitwa Uponyaji TV. Ukiandika YouTube Uponyaji TV utakutana na jumbe nyingi za Mchungaji Erasto na shuhuda nyingi. Kwa hiyo hawa wamekuja kila siku tuko hapa, na wamekuwa wakichukua pia habari kwa ajili yetu, shuhuda ambazo Mungu ametutendea. Na leo wameanza na mimi, nilikuwa nafanya interview nikitoa ushuhuda huo, na baada ya hapa zitakuwepo jumbe nyingi ambazo tutazifuatilia. Na nikuombe kama una simu smartphone inayoingia online, unaweza ukafungua Uponyaji TV, na ikiwezekana una subscribe wanasema pale, alafu tunapotoa vipindi basi uweze kupata. Nimesitisha hii wiki, lakini kila saa 2, kila saa 3 usiku mpaka saa 4 huwa inakuwa na kipindi kinakuwa live kabisa, na ninaamini tunawagusa watu wengi walioko Tanzania na walioko nje ya nchi. Naongea kwa habari ya kutambua majira nyakati. Tulianza siku ya kwanza na nikatafsiri kwa habari ya majira. Sema majira ni kipindi ambacho kinatokea kwa muda mrefu. Majira ndo kitu tunachokiita msimu. Kuna msimu wa kupanda, tunaita majira ya kupanda, au tunasema majira ya baridi, kama ilivyo leo hapa Meru au Arusha, ni kipindi cha baridi. Na majira hayatokei haraka, yana kipindi chake. Lakini kuna kitu kinaitwa wakati. Wakati ni muda uliopo au unaokuja. Unaweza ukajiandaa ndani ya muda huo na ukafanya jambo. Na nikakwambia watu wengi mara nyingi wanafurahia wakati bila kuangalia majira. Majira, watu hawana mahesabu na majira, wanakuwa na mahesabu ya mahali pafupi sana. Lakini Mungu namna alivyotuumba alitaka tuone mbali yatakayotokea, na Mungu huwa anatushirikisha, anatuonyesha mambo yajayo, anatuonyesha mambo yatakavyokuwa kesho.
Lakini watu wanaishia furaha ya leo. Fundi mitambo sijui umeenda wapi? Naona kama kuna usumbufu kidogo. Bwana atusaidie sana. Sasa watu wakipata chakula cha leo wana relax, wanajisikia vizuri sana bila kuangalia kesho. Hawajui atakayozaliwa kesho, baada ya mwaka mmoja nini kitatokea. Lakini Mungu amekuwa akiwatafuta watu ambao watatambua majira na nyakati. Na nilisema kuna watu ambao wanateseka leo, lakini ukija kuangalia ni kwa sababu majira yaliyopita waliandaa mambo ya kuwaumiza leo. Na nikasema inawezekana unafurahia leo, lakini majira yajayo ukateseka. Unajua, usiangalie hali ulionayo na namna ambavyo unaendelea kuona mambo yanakuwa. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wamepata shida, lakini nikasema laiti kama ungeligeuka ukaanza kuangalia majira leo, inawezekana wengine majira yameshachafuka kabisa. Inawezekana wengine wako kwenye machozi, wengine wako kwenye mateso. Sasa ukishatambua, anza kuandaa majira ya kesho. Anza kumuita Mungu, anza kujitoa kwa Mungu ili Mungu aweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Tulisoma kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 19 mstari wa 41 mpaka wa 44. Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Akatoa tahadhari kwenye mstari wa 43, kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Wakati Yesu anasema maneno haya, Israeli walikuwa wanapitia kipindi cha furaha sana. Walikuwa wanaonyesha matokeo, walikuwa wanamuonyesha Yesu namna ambavyo mambo yako vizuri. Lakini Yesu alipotazama mji, pamoja na kwamba umepambwa huko vizuri, akaanza kulia. Jamani, Bwana atusaidie sana. Na nikakwambia kwa mara nyingi nimekuwa nikilia kwa habari ya Meru, nikilia kwa habari ya Meru. Nimekuwa nikiteseka kwa habari ya Meru. Nilikuwa nikipata shida kwa habari ya Meru. Nafikiri ni issue ya wireless hapo, fundi mitambo. Jaribu hizo kama kuna heli aziweke vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Nimekuwa nikiangalia Meru namna ilivyo, inateseka sana. Najisikia vibaya kwa ajili ya mambo ambayo yanatokea kwenye kipindi chetu. Nikasema, nikaanza kuomba Mungu, mimi pamoja na familia ya kanisa, tukamuomba Mungu aikumbuke Meru. Na Mungu akanielekeza akasema na mimi kwa habari ya Meru. Na ninamshukuru Mungu, niko Meru, ninahubiri injili hii. Ndugu zangu, Kinawafanya watu kusahau majira na nyakati. Jana nimesema mafanikio. Watu wanapokuwa wamefanikiwa, watu wanapoangalia mambo yanaenda vizuri, wengi wanamsahau Mungu. Tumekuwa tukikutana na watu wengi sana ambao wakianza kuteseka, wakianza maumivu, wanaanza kutafuta mlango wa kanisa, wanaanza kutafuta maombezi, wanaanza kutafuta wachungaji. Laiti ungeanza kumtafuta Mungu ukiwa na nguvu zako, ingekusaidia sana, ingekusaidia. Na wengine wanapokwenda kwenye maombezi, basi wanapofunguliwa, yani wanapokea muujiza wa kwanza, wanasahau kabisa habari ya kumtafuta Mungu. Nakumbuka mama mmoja alikuja kwangu. Mama huyu alikuwa na changamoto kubwa, alikuwa anaumwa, alikuwa na mateso, alikuwa na shida kubwa, hawezi hata kutembea. Nilipoanza kuomba naye nikakuta nguvu za giza zinamtesa. Mama yule aliponyanyuka akaanza kutembea, na ghafla alipoona ametembea, nikamwambia, mama, aliyekuponya ni Yesu, inabidi umpe Yesu maisha yako. Akaniambia, mchungaji, dini yangu hairuhusu, dini yangu hairuhusu. Kuna watu wanaheshimu dini kuliko wanavyomheshimu Mungu. Dini imekuwa kikwazo kikubwa, na dini yenyewe sidhani kama inakubaliana na watu kumkataa Mungu, lakini wakaendelea kushikilia dini. Mama huyo aliondoka nikiwa nasikitika. Alipoenda nyumbani, mapepo yakamvamia tena, akarudi kwenye hali mbaya, akawa analia. Lakini wakati anakuja sikuwa na nguvu ya kumwombea tena, maana alikuwa amechezea majira ya uzima. Unapokuwa na majira ya uzima, hebu mtafute Mungu kungali kuna nguvu bado. Tafute Mungu kabla hazijaja siku zilizo mbaya, Biblia inasema. Tafute Mungu kabla hayajaja magonjwa juu yako. Mtafute Mungu kabla watoto hawajaharibika. Mtafute Mungu kabla giza halijaja. Tafute Mungu kabla hujaanza kupapasa kama kipofu. Majira ambayo macho yako yanaona, majira ambayo nguvu zako bado zinafanya kazi. Mtafute Mungu mapema. Ninakuonya Meru, mtafute Mungu mapema. Mtafute Mungu mapema, pamoja na mashamba yako, pamoja na mafanikio yako, pamoja na uzima wako. Tafute Mungu mapema. Nilipookoka nikiwa kijana, utasikia kwenye shuhuda leo nilikuwa natoa ushuhuda uliokuwa unachukuliwa. Nikasema niliokoka mimi nikiwa nimelala disco usiku, alafu asubuhi sauti ya Bwana ikanitokea. Mungu aliniokoa kwa namna ya ajabu sana. Nikiwa nimefika nyumbani, nikaenda kazini asubuhi, nikashindwa kufanya kazi zangu, nikasikia kurudi nyumbani kupumzika, nikafikiri ni disco nililocheza usiku. Lakini nikiwa nyumbani nikaanza kusikia sauti inasema na mimi, ikasema hivi, Erasto. Nikaitika kwenye hayo maono, ikasema nimekusamehe. Jamani, Mungu ni wa huruma sana. Pamoja na watu wanatenda dhambi, lakini upendo wa Mungu ni mkubwa. Niliokoka kuliko mtu yeyote mahali hapa. Nikasikia sauti inasema nimekusamehe. Alafu ikasema nimekuita unitumikie. Nikamuuliza nikasema, nitajuaje umenisamehe? Akanipeleka mahali kunionyesha ishara. Na ishara aliyonionyesha ilikuwa ni hii. Nilikuta mkutano Ninyi hapa. Alafu mhubiri anamaliza kuimba, anamaliza kuhubiri, alafu akaanza kuombea watu. Kulikuwa na watu wenye mateso kwenye ule mkutano. Alafu ile sauti kaniambia, weka mkono, omba kwa habari ya watu hawa. Nilipoweka mkono, watu wakaanza kufunguliwa. Alafu alipofunguliwa nikajishangaa, hivi na mtu mwenye dhambi anaweza kufungua watu? Kumbe Mungu alikuwa amekwisha kunihurumia. Na nilipojua nimehurumiwa, nimeponywa, kuanzia siku hiyo nikasema, ujana wangu, uwensamu wangu, nguvu zangu, nitamtumikia Yesu aliye hai. Haleluya! Niliamua nikiwa na nguvu, ninaona Mungu nisaidie, hata kila siku naomba. Nasema Yesu endelea kunipa nguvu, maana ninaona napaswa kufikia vizazi, napaswa kuombea watu. Ila huduma aliyonipa kwenye maono ya kugusa watu wakafunguliwa iko ndani yangu, nimepewa na yeye, na kila ninapoombea mtu anapona. Haleluya, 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 haleluya. Nataka mpe Yesu makofi ya shangwe. Bwana apewe sifa. Ukiwa kijana una nguvu, mtafute Mungu. Ukiona nyumba yako imetulia, ukiona ndoa imetulia, mtafute Mungu. Mimi nataka tubadilishe. Ni kweli mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya. Ni kweli wakati wa shida nalimuita Bwana, lakini mimi nakwambia hivi, ukingali na nguvu zako, unayesikia neno hili, mtafute. Nilipookoka nikasema sitendi dhambi. Vijana wenzangu waliniona kama mshamba, nikasema sitatenda dhambi. Nikaamua kusimama na Yesu. Nikasema haya majira ni ya kufanya kazi na Yesu. Mpaka leo hivi ninavyokuambia, namtumikia Yesu aliye hai. Nimekataa dhambi. Injili yangu nimekuwa nikionya dhambi. Nimekuwa nikionya dhambi kwa watu. Watu wanafikiri wanateseka kwa sababu fulani. Nataka niwaambie, kama kuna wachawi, wachawi wanateswa na dhambi iliyoko juu yao. Tukiona walevi, sio kwamba hawana akili, akili wanayo, ila wanateswa na dhambi. Ukimwona mtu anaacha ndoa yake, anateswa na dhambi. Nimekuja Meru kusema wakati kama huu, mchana mchana, majira haya tuyapeleke kwa Bwana, tuyapeleke kwa Bwana, tuwe na majira ya amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio, mtu akiwa amefanikiwa, hawa mnaowaona wanatembea wamekaa kwenye nyumba zao, wengine wanatuita wapuzi, hawana akili. Wengine wanaita tunatafuta sadaka za watu. Ndugu yangu, tunazo akili zinatutosha. Mimi nanawa, mimi nitasema Meru mpaka ninawe. Jana nimesema majira yaliyotendeka Meru miaka iliyopita yanatesa watoto wetu leo. Majira yaliyofanyika kwenye nyumba zetu yanatesa watoto wetu leo. Leo ukienda mkoa wowote wanasema Meru wakorofi, wanasema Meru hakuna mkorofi kama Meru. Lakini nikwambie, mimi nasema mkorofi ni shetani. Wameru ni wazuri, Wameru wameumbwa na Mungu aliye hai, Wameru wanatokana na Mungu. Mbaya ni shetani huyo, lazima iache Meru kwa jina la Yesu. Sijawahi kuona ubaya wa Meru. Walioyafanya pale nyuma yanatesa Wameru leo.
Unajua hata wewe ni kwa sababu hujamhadisia jirani yako, ila unayoyapitia unayajua. Nikipata nafasi ya kukaa na mtu analia. Jamani niwaambie, Meru hakuna amani. Kuna amani ya nje. Watu wanatengeneza tabasamu za nje, lakini ndani ni maumivu. Watu hawalali, watu wanateseka. Vijana wenzangu miaka michache wanateswa. Ukimtafuta kijana mwenye miaka kama mimi ni mzee. Jamani, tumekuja hapa, tumetoa gharama zetu, tutanahubiriwa kwa siku 7. Wenye masikio na asikie. Kama wazazi wetu waliharibu mazingira, kama wazee wetu waliharibu nchi, kama waliharibu mkoa wa Meru, nimekuja kwa jina la Yesu kuambia masazo ya Meru, kusema na watu wanaonisikia Meru, tuanzishe kizazi kipya, kizazi kitakachomtafuta Bwana aliye hai, na inawezekana kwa jina la Yesu. Ya. Wanataka hawataki, wanapinga wanakubali, wanaikubali ama wanakataa, lakini Yesu atahubiriwa. Yesu anahubiriwa kwenye maeneo ya Meru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mafanikio yanafunga macho ya watu. Binti anayefanikiwa leo kwa kuwa anapaka poda inakubali. Siku hizi kuna vitu vya ajabu sana. Miaka hii kwa vijana tulionao, jamani, tumuombe Mungu. Ni kipindi ambacho nimesikia mpaka kuna sketi za vigodoro. Unaweza ukakuta umekaa na mtu ana sketi ya kigodoro, anaongezea makalio yake. Hiki sio kizazi cha kuangalia makalio, na ulimwengu umechoka na maigizo. Ulimwengu umechoka, ofisi zimechoka, mabosi wamechoka. Yesu nisaidie nikutengenezee kizazi. Nimekuja mahali hapa kama daktari niliyetumwa na Yesu nikueleza habari njema itakayokunyoosha. Hatuhitaji vigodoro, hatuhitaji handsome wa nje, hatuhitaji mikorogo. Tunamtaka mtu aliyejaa na nguvu ya Mungu. Huyo ndiye anatakiwa kwenye majira haya. Watu hawanielewi. Mimi nimekuwa na marafiki sasa wengi. Kila bosi ninayekutana naye anasema, mchungaji, sio kwamba hatuna hela. Nataka nitangazie ulimwengu na wewe unayenisikia mahali popote, popote ambapo unanisikia. Nasema Tanzania sio kwamba hakuna ajira, sio kwamba hakuna ofisi, lakini kizazi kimeharibika. Kila anayeajiriwa leo, tukikupa ajira kwenye kichwa chako hauna mfumo wa kufanya kazi, una mfumo wa kuiba. Nasikia mmetulia. Kila anayeingia anaweza kuiba. Watu wananiambia wenye maofisi, mchungaji, tatizo sio kwamba wamenipeleka wengine kwenye maofisi, ananionyesha kampuni hii ya hapa, vitu hivi hapa, nimemweka fulani ameiba, nimeleta mwingine ameiba, mwingine yuko magereza, mwingine yuko hivi. Watu wamechoka, hawana imani na watu kwa sababu ya majira yaliyoharibiwa na kizazi kilichotangulia. Nimekuja leo kwa jina la Yesu, tusichoke katika jina la Yesu. Usiharibikiwe kwa sababu mambo yameharibika. Tunasimama kwa jina la Yesu, kusimama katika boma ambalo limebomoka ili kutengeneza kizazi. Bwana apewe sifa sana. Wanasema hivi, ukianguka kwenye matope sio shida, uliteleza.
Changamoto ni kujivuruga kwenye matope. Unakuja kusaidiwa, nyanyuka hapo kwenye matope, wewe unaendelea, nimeanguka, nimeshaanguka. Hata kama umeanguka kwenye matope, inawezekana kunyanyuliwa ukabadilisha mavazi. Mwambie mwenzako wewe ni wa thamani. Unajua 10,000 ikianguka kwenye kinyesi, wengine washikwa kichefuchefu wameanza. Ikianguka kwenye kinyesi 10,000, alafu ukaichukua kwenye kinyesi, unajua na wewe wenda ulishaipangusa pangusa, hata kama bado inanuka, ukaipeleka dukani ukapangusa pangusa, haishiwagi na thamani, itaendelea kuwa 10,000, itaendelea kuwa ile ile. Kuna watu hapa mnavyowaona, wengine wanajikojolea, wengine wako vilabuni mpaka sasa wananisikia kwenye vilabu vya Meru, wengine wako huko wanasikia Injili. Mimi nasema shetani amewachafua, lakini kwa majira haya watatoka. Kwa majira haya vilabu vitafungwa. Kwa majira haya watu watabadilisha biashara. Kwa majira haya Yesu anatawala. Haleluya! Yaani watakao nikasirikia Meru ni wale ambao biashara itakufa. Juzi Jumapili, wakati natoka hapa kwenye jengo letu hili la maturubali, nimesema sijui tulibadilishe wiki hii hii. Ili jengo linatakiwa kuhama kwa jina la Yesu. Tunataka jengo zuri hapa. Haleluya! Mwambie mwenzako kazi imeanza kwa jina la Yesu. Na mwambie mwenzako wewe ndio utajenga. Mimi nikiingia kila mahali natawala. Aliyeko ndani yangu ni Yesu. Mwambie mwenzako na wewe ni wa Yesu. Sisi sio waganga wa kienyeji kukaa kwenye maturubali. Wewe maturubali kwa jina la Yesu utaonekana tena. Kuna jengo linakuja kukaa eneo hili. Pale tunalitoa. Linakaa hapa. Litakuwa zuri sana. Naona aluminium inaslaidiwa. Naona milango ya aluminium inafunguliwa. Naona jengo lenye taa nzuri. Wameru wanaingia na kuabudu. Yeah! Haleluya! Sasa mara hii juzi Jumapili nikitoka hapa nikakutana na kilabu kimoja. Nisiseme. Lakini nikaangalia walevi wale. Wengine wakaniona wakaficha chupa zao. Bahati nzuri na aliyekuwa anaficha yuko hapa kwenye mkutano, wala hamna shida, sitakusema. Mimi nilimwambia kunywa umalizie ya mwisho. Alafu yuko mahali anatabasamu. Wala sikuonyeshi. Haleluya! Jamani, injili tamu. Mwambie mwenzako huwezi kuja hapa ukatoka kama ulivyo. Waliokuja juzi, jana wamekuja kunipa taarifa, mchungaji nimesinzia. Utafikiri mpaka sio mimi. Nikajiuliza hivi ni mimi? Na mwingine kaja hapa leo. Mwingine kaja hapa leo. Anasema mchungaji jana nimesinzia. Yaani wanapoongea nimesinzia utafikiri mimi najuaga wasinzi. Yaani mtu akikufikia anakuambia jana nimesinzia. Yaani utafikiri mimi nilimwambiaga usinziaki. Yaani ndio ushuhuda. Yaani ukikaa tu hapa, ukitoka mahali hapa uponyaji umeingia, mapepo yanatoka, unapona. Sasa kwenye kale kakilabu mimi nikaingia pale nikakaa na walevi wote, wakaweka chupa pembeni, nikawapa mkono, nikawasalimia, alafu nikakaa kwenye benchi lao pale. Bwana asifiwe. Nimetoka pale siku hiyo hiyo, sijui imetokea nini. Siku hiyo hiyo sijui kilichotokea. Nasikia kile kilabu kimefungwa. Yaani miguu tu kukanyaga tu pale, kimeshafungwa. Na mimi natangaza kama anatafuta mtaji wa kufungua usipatikane.
Ila aje mimi nina idea za ajabu sana. Ninazo idea za ajabu. Takufundisha hata namna ya kufanya biashara na utafanikiwa. Jamani, Bwana atusaidie sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Bwana apewe sifa. Mwambie mwenzako inawezekana. Sasa kama tunataka majira mazuri baadaye, lazima tuanze kutengeneza kizazi leo. Mwambie mwenzako ni sawa si sawa. Mtalia mpaka lini? Tutalia mpaka lini? Lazima tuingie kwenye mkakati wa kutengeneza kizazi. Mama mchungaji, naomba uje. Wakati anakuja, naomba niseme hivi. Changamoto inayotupata tushindwe kutambua majira na nyakati. Haleluya. Nyie mtaishia mtakapoishia. Haleluya. Sasa na hiyo tunaificha, ni ya kwetu. Shetani anakongoliwa, hawezi kunyamaza kimya. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo linalofanya watu watambue, washindwe kutambua majira na nyakati, ushirikina pia, uchawi unatesa watu. Na upande tu nitaanza hapo kesho, lakini nataka niseme uende na hii. Kwanza ngoja nikwambie, mtu yeyote hapa akiulizwa mchawi ni mtu wa namna gani, hata nikimsimamisha mmoja mmoja ana majibu. Nilipokuwa nakuwa kule nyumbani, kuna familia zilikuwa zinaitwa za wachawi, lakini ukimuuliza mtu aliyemkamata anaroga, hajawahi kuona. Lakini pia anaita kwa fulani wachawi, na yeye anaitwa mchawi. Kwa hiyo hapa tukianza kupiga wachawi wafu hapa, mtakufa wote. Wengine mnaroga bila kujua. Kesho nitafafanua kitendawili hiki, takuonyesha habari ya uchawi na ushirikina. Watu wengine hatuelewi. Tunaweza kuingia kwenye nyumba za ibada sometime tukaona kama tunaabudu, lakini kumbe tunachokifanya sicho. Ninyi wenyewe mtakubaliana na mimi. Hapa miaka ya nyuma iliyopita alitokea babu mmoja kule Loliondo. Hebu walioenda naomba wanyoshe mikono. Walioenda Loliondo. Kwani utanyosha? Sasa kuna kitu ambacho nataka utambue ni kama hicho hicho. Kwa mfano, wakati unaenda ulikuwa unajificha pia. Waliopeleka wazazi wao hamtaki kunyosha. Yaani maana yake jibu linajiweka wazi. Watanzania wengi mpaka viongozi wetu wa nchi, mpaka viongozi wa dini walikimbia kwenda kwenye eneo lenye kikombe kilichokuwa kinaitwa kikombe cha babu. Na babu akawatega akasema nauza 500. Watu wanasema 500, huyu ni mtu wa Mungu. Sisi hatuangalie 500, hata ungesema shilingi moja, ili mradi tu umeuza. Neno limeshakuweka pembeni. Maana bila 500 muujiza huo hautokei. Lazima utoe 500. Na wengine mlienda, mnanikodolea macho, lakini mlienda. Tulipokuja kuchunguza tukakuta pale wenyewe Wasonjo walioko kule Loliondo wana taarifa, yule mzee alisimikwa na Mungu wao aliyekuwa anaitwa Ambageu, akatoa unabii, Akasema atatokea mtu mmoja, wala sio wa eneo letu, atakuja hapa, na akija hapa mataifa mengi watakimbilia hapa. Yule Ambageu ambaye alikuwa kama Mungu wao akaondoka. Sasa mnapokimbia, Wasonjo wenyewe wanaelewa anayendewa wala sio Mungu, ila ni Mungu wao. Sasa kitendawili kiko hapa. Kesho hapa nitasema yote hapa yanayotutesa watu wa Meru. Nisikilize, mizimu imejaa sana, mila zingine wala hazifai. Tunaona kama wengine wanaenda kwenye makaburi. Iko hivi, uchawi uko hivi. Mtu yeyote anayetumia nguvu yoyote, yani unatafuta nguvu ili ibada yako ikamilike, bila hiyo nguvu unayoitafuta, bila Mungu, yani unatafuta cha kukusaidia katika ibada yako, nakwambia unashiriki. Ushirikina ni kushirikisha. Mimi ngoja niseme, kama mtakuja kesho poa. Jina la Yesu. Mkitaka wakati mwingine tunafundisha ndani, nashindwa kufanya semina hapa. Ni vigumu sana kusema jina la Yesu, uchomoe na chumvi mahali, upite kwenye mpaka, eti unavunja nira za mipaka kwa jina la Yesu. Mwingine, mimi nafanya maombezi, simewambia nafanya huduma za mitandao, Mungu anaponya watu. Nisikilizeni niongee taratibu. Watu wanateseka. Mama mmoja akaja nyumbani na mke wangu, mume wake alikuwa anachanganyikiwa na kuwa kichaa. Wakaenda kwenye imani moja, wakanunua maji, wakanunua chumvi, wakanunua mafuta. Sasa kama unavyo wewe usijali, wewe sikiliza injili, alafu wewe nifuate tu, nitakusaidia taratibu. Wakanunua mafuta ya kula na yenyewe ya upako. Chumvi lazima iwe ya upako, maji ya kutumia yawe ya upako. Sasa hivi hapo Arusha, Sakina na maeneo mengine kuna madumu yanauzwa upako, maji yani yanauzwa upako. Sasa wakasema walikuwa wanaweka kwenye chakula, wamelala vizuri nyumbani. Baadaye mume wake akaanza kuota vitu vya ajabu vinataka kumuua. Akasema tumekuja kugundua chumvi ya upako imeisha, maji yameisha, sasa mafuta yameisha. Jamani ye, mimi naomba umchukue Yesu asiyeisha, ambaye unaweza ukaondoka naye ukaingia pahali popote aishi. Chumvi kisha Yesu yupo, mafuta ya kisha yuko na mimi. Huu muujiza ninaotoa mimi sijawahi kushirikisha. Sasa we umekuwa mganga wa kienyeji wewe. Sasa ngoja niwaambie, na waganga nao wamehamia kwenye imani zetu wachungaji. Sasa hivi si mnaona mganga hataki kujitaja ni mganga. Na ninyi sasa watu wa Mungu, mkisikia kitu kinachoitwa nini? Muujiza. Hii miujiza Biblia inaita ya ziada. Yaani hata mapepo yanatoa miujiza eti kama ulikuwa hujui. Nikwambie kitu. Hamjawahi kuona watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wamevua nguo wanarudi wamevaa. Anasema huyu ametoka kwa mganga wa nini? Wa kienyeji. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Sasa watu leo wanatafuta mazidisho. Mke wangu ametendewa muujiza mkubwa sana. Huyu mnayemuona anaimba, alikuwa na ngoma kabisa, ukimwi. Huyu hapa. Lakini leo ni kama ndugu yake ameishiwa damu, anaenda kutoa damu eti kumuongezea. Yaani maeneo mengine tulikoenda, wengine wakasema mchungaji Erasto, Tulienda Dar es Salaam, tukakusanyikiwa na umati wa watu, na nikagundua kwa nini watu wanatafutaga mabodyguard. Wanapitisha mkono, yaani mtu akipita hivi akamshika nguo hivi, anasema nimepona. Akinigusa mimi hivi anaanguka huko, nimepona. Lakini jamani, waambie habari ya Yesu, hawataki. Na mimi nawaambiaga huu muujiza ni ziada, wala sio kwamba tunauabudu muujiza. Sisi tunamjua Yesu mtenda muujiza, aliyetenda akae ndani yako akutendee. Bwana asifiwe sana. Naomba utoe introduction tuombee watu. Kesho ninasema habari za wachawi, habari za mizimu, habari za mila zisizofaa. Kuna mila zinafaa, kuna mila hazifai. Utakaaga kwenye mateso usijue. Na ninakwambia Meru, nitapendwa kwa sababu tutafafanua na maandiko. Mtu yeyote atakayechukia ataki Yesu. Mimi siangaliagi popote, namtaka rafiki ambaye nitampeleka aende mpaka mbinguni. Mimi ni maskini jeuri. Nafikiri kama kuna maskini jeuri ni mimi. Eti unanitishia hutanipa hela tena. Pokea. Yesu atawaleta wa kutoka kule, wataleta kwa ajili yangu. Lakini mimi nataka nyumba yako ipone, mume wako apone, mke wako apone, watoto wako wapone, halafu uende mbinguni. Naomba wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Sasa iko hivi. Kama ambavyo amesema mchungaji, ni kweli, sio hadithi na wala sio tuko mahali hapa kwa ajili ya kukupamba na kukutengeneza na kukufanya ushawishike kuokoka. Unajua wewe usipookoka, wako watu watakaoamua kumpokea Yesu na wakaenda kuishi na yeye milele. Alafu hatimaye itakuwa hasara kwako. Sijui kama unalijua hilo, na kama hujui, gundua hilo saa hii, ninakushtua. Niko mahali hapa kusema kweli kwamba Yesu aliniponya virusi vya ukimwi. Na nitahadithia kwa namna nitakavyoweza, na nadhani nitaongea kifupi, lakini leo hii tu nataka nikusalimie. Mungu amenipa neema kwa wale ambao hawakuwepo wakati tunatambulishwa hapa, mimi na watoto. Nina mume mzuri handsome, nilimpata baada ya kupona virusi vya ukimwi. Si kwamba nilimpata nikiwa na virusi vya ukimwi, labda tumesaidiana kwamba tuoane tu kwa sababu tuna virusi wote, alafu tuweze kuishi kwa matumaini. La, tunaishi kwa matumaini ya Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba ametusamehe dhambi zetu zote, akatuponya magonjwa yetu yote. Kwa hiyo baada ya mimi kuokoka mwaka 2000 mwezi ule wa 7, nikaamua kuishi na Yesu nikiwa sijui kabisa kwamba nimeathirika, sijui kama nina virusi vya ukimwi. Lakini wakati nikiwa kanisani, kwa wale wanaofahamu kanisa la Calvary pale Arusha, kanisa la Calvary Temple liko karibu na Kilombero, soko la Kilombero, na linatazamana na Summit Center. Wangapi wanafahamu pale? Ndipo nilipookokea pale. Na sasa baada ya kuokoka nikawa pale kanisani nikiwa naendelea na maisha. Kwanza naomba niseme kitu hiki ambacho ni tofauti. Baada tu ya kuokoka, kwa sababu niliokoka kutoka kwa kina Athumani, nilikuwa naitwa Halima. Nilikuwa naitwa Halima Athumani, sasa hivi naitwa Esther. Niliamua tu kubadilisha jina, japokuwa haikuwa lazima, lakini nilipenda kubadilisha kuitwa Esther. Kwa hiyo baada ya kuokoka nilifukuzwa nyumbani. Na nilipofukuzwa nyumbani nilikuwa sijui naenda kuishi wapi. Nikasema liwalo na liwe, sitamwacha Yesu. Nitaenda popote nitakapokwenda, hata kama nitaishi porini. Nakumbuka nilikuwa nawaza kwamba Wakristo huwa wanasaidia watu. Mtu anapofukuzwa kwao lazima tu atanisaidia, nitakuwepo kanisani, labda nitaishi kanisani. Lakini baada ya wakati nawaza kuhusu kusaidiwa pale kanisani, si muda mrefu ulipita, ni kama wiki iliyopita tu, mwizi aliingia kanisani pale akiomba msaada. Alikuwa ni mtu tu kama kawaida, hakujulikana kama ni mwizi.
Akaingia kanisani pale akiomba msaada ahifadhiwe, na alipohifadhiwa kwa kweli aliiba na kuondoka. Kwa hiyo kanisani waliamua kukaribisha mgeni yoyote. Nikasema sasa mimi nimeokoka kweli, nikienda kuomba kanisani kusaidiwa kuishi, nitasaidiwa kwa hali hii? Nikasema liwalo na liwe, hata kama nitaenda kuishi porini, popote nitaenda kuishi. Wakati huo nilikuwa naishi kwa dada yangu kwa ajili ya kumsaidia majukumu fulani, alikuwa mzazi. Kwa hiyo wakatuma taarifa kutoka nyumbani kwamba aondoke huko na huku nyumbani asije. Sasa siku hiyo kila aliyekuwa anatumwa kuja kuniambia habari za kuondoka hakuwa anasema, isipokuwa anasema tu nimekuja kukusalimia. Yesu ni mzuri sana. Kwa hiyo nikatoka tu siku hiyo nikasema naenda kuwasalimia wazazi. Nikafika nyumbani, kufika nyumbani nakuta mama anagomba vibaya sana. Analaani, baba hayuko, akasema tumeleta taarifa mara nyingi huko uondoke, hatukutaki na hapa, umekuja kufanya nini? Nikasema shida nini? Umeokoka, hatukutaki, ondoka. Mama akafanya alivyoweza kufanya, akalaani mpaka kuvua na nguo ya ndani. Samahani kwa kusema hilo, lakini ninamshukuru Mungu kwamba Yesu amemuokoa mama yangu, sasa hivi anampenda Yesu. Lakini alilaani laana zote, akasema wewe nenda toka hapa, na ukienda huko ugongwe na gari, na ukifa hatutaki kuona mwili wako hapa. Nikaambia wazazi wangu nawapenda. Unajua ilikuwepo amani ya Kristo ndani yangu inanishawishi na kunipa nguvu kwamba niendelee kuwapenda wazazi wangu, wala nisiwachukie wala kuona shida juu yao. Lakini nilichokuwa ninaona ni shetani ambaye alikuwa hapendi mimi niokoke. Na ni kweli unaweza ukaamua kumpa Yesu maisha, ndugu zako wakakuchukia, marafiki wakakuchukia, hakuna mtu atakayekuwa rafiki yako. Lakini utakapoonyesha msimamo na kusimama na Yesu, wote watarudi kwako. Ndivyo ilivyokuwa kwangu. Baada ya kusema nitaenda popote, nashangaa wakati mama ananifukuza ananitolea na nguo zangu ndani, alitokea shangazi yangu mmoja, dada yake na baba. Akasema, akaja nyumbani, akasema nimekuja kuwasalimia jamani, kuna nini hapa? Wakati huo mama anagomba kweli. Akaambiwa huyo mtoto wako amekufuata, maana shangazi yangu aliokoka tangu miaka ya 80, amekufuata, mchukue nenda naye. Shangazi yangu akaniambia sikujua kama umeokoka, lakini nimekuwa nikiota ndoto inanisumbua mara kwa mara, nenda kamchukue wajina wako. Mimi ni kina Masawe Mchaga. Unajua wazazi wetu walikuwa wakituita kwa majina ya shangazi, sijui baba, sijui mama. Kwa hiyo nilikuwa jina la shangazi. Sasa shangazi anasema akaota mara nyingi kwamba nenda kamchukue wajina wako, nenda kamchukue wajina wako, mpaka akaona mbona hii ndoto inanisumbua, ngoja niende. Kumbe anapokuja siku hiyo ndo tukio la mimi kufukuzwa, alafu sijui naenda wapi kuishi. Na wala sikuwaza kuhusu shangazi kwamba naenda kuishi kwa shangazi, sikuwa na hilo wazo kabisa. Lakini Mungu aliye mwema, aliye mwaminifu, ambaye ukimkimbilia anasema hata kuacha kamwe, alinipatia mahali pa kwenda kuishi. Shangazi yangu akasema basi twende kwa sababu Mungu ameniongoza. Na mimi nikasema haleluya, huyu si ndio Yesu niliyemkimbilia? Huyu si ndio Yesu niliyemwamini? Nikaondoka na shangazi yangu pale, tukaenda. Zikawa zinatumwa message tu, simu zinapigwa, ukifa hatutaki kuona mwili wako, ukifa uzikwe huko huko. Nikasema sasa nani kawaambia mimi nakufa? Na wakati ndo nimeshaingia kwa Yesu hivyo. Kwa hiyo nikawa naendelea kuwaombea wazazi wangu, na waombea na waombea, naendelea kuwapenda kwa sababu nina Yesu, sitaki kuwachukia kwamba wamenifukuza. Na waombea Mungu wape neema, nipatanishe na wazazi wangu, wape kuelewa nini maana ya wokovu. Huwezi kuamini, siku moja wakaanza kutuma taarifa, jamani, mwambieni Halima aje atusalimie, mwambieni Halima tunampenda, ni mtoto wetu. Niliposikia hivyo na shangazi aliposikia akaninunulia sukari, akaniambia nenda. Nikaenda. Nilipoenda nikawasalimia mama. Sasa ile kitendo ninakuwa naenda mara kwa mara kumsalimia mama, akaniambia njoo sasa nyumbani, rudi tu nyumbani. Nikamwambia mama, mimi nimeokoka au umesahau? Akasema sawa, umeokoka, lakini njoo nyumbani tutaishi tu sawa. Nikamwambia najua nitaishi na nyie, lakini je, mtaniruhusu kwenda kanisani? Hamna shida, mimi nitamwambia, nitaongea na baba yako tu, hamna shida. Nikamwambia sawa, mtaniruhusu kwenda kanisani, lakini mnasemaga kwamba walokole wakienda mkesha wanazima taa usiku. Je, mtaniruhusu kwenda mkesha? Maana mimi napenda kwenda kuomba, napenda kwenda kukesha. Akaniambia usijali Halima, njoo tu, nitaongea na baba yako vizuri na atakuruhusu. Nakwambia nilirudi nyumbani na aliyekuwa wa kwanza kushughulika, kwa sababu nilikuwa kitu cha kwanza ni kanisa.
Kama nimetokea nimefanya shughuli nyingi na nikashindwa kupika chakula mapema, nikala ili kuwahi kanisani, basi mama atahakikisha mimi nishughulike na shughuli zingine, yeye apike chakula ili nisiondoke na njaa. Ananikumbusha leo ni kanisani, hakikisha unakula. Yesu ni mzuri jamani, tuamue kumkimbilia yeye maana hatatuacha. Ndipo ambapo nikaanza kuishi pale. Wakati nikiendelea kuishi, nilirudi pale Calvary nilipokokea, na hapo nikapata mchumba. Sio Erasto, kaka mmoja anaishi Dar es Salaam sasa. Na baada ya kupata mchumba kwa taratibu za kanisani, tulikwenda kupima. Nilikwenda Mount Meru kwa mara ya kwanza, tukacheki afya zetu. Wakasema huyu hatuelewi elewi, hebu tunaomba mkae baada ya muda fulani mrudi tena. Kweli tulikaa baada ya zile siku tukarudi tena. Kurudi tena wakamuita yule kaka, akamwambia majibu ya huyu dada hayaeleweki, ni kama yana utata, tunaomba muende alafu mrudi tena. Sasa yule kaka si rafiki yangu, akaja kuniambia, akasema wamesema majibu yako yana utata, tunaomba kwamba turudi wakati fulani. Kaanza kuwa na wasiwasi. Tuliporudi mara ya tatu tukapimwa. Wangapi wameshaingia kwenye chumba cha ushauri na saa? Wako wengi jamani, si mnataka kucheki afya zenu bwana? Hata kama wewe ni mzima tu, wakati mwingine unapenda kucheki. Kwa hiyo wakati wamenipima mara ya tatu, tumeketi sasa, wanaanza kuongea namna wanavyoshauri, kabla hata kama una virusi vya ukimwi utasema kweli nimeathirika. Nikaanza kuwa na wasiwasi kwa sababu tayari wakisha kuniambia nina majibu yangu yana utata, ina maana tayari nina shida. Kwa hiyo wakati wanaendelea vile kushauri, nikawa nimeingiwa na hofu nyingi. Akamaliza pale akasema, Justin, naomba nimtaje jina kwa sababu aliruhusu na kuna wakati tulishuhudia pamoja. Justin, wewe ni mzima, lakini Esther umeathirika, una virusi vya ukimwi. Unajua nilisikia kupasuka, nilisikia na kufa, lakini kumbuka nilikuwa na maisha ambayo sio wakati sijaokoka. Lakini ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba nimeathirika kweli na kwenda kufa na ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi hauponi. Lakini ndani yangu kwa sauti ya mbali sana inaniambia, Esther, usiogope, hutakufa. Haikuwa rahisi kuona kwamba sitakufa, kwa sababu akili zilizojaa ni kwamba nimeathirika na hakuna dawa za virusi vya ukimwi, naenda kufa. Kwa kweli nilitoka pale nikiwa na maumivu makali, nikarudi nyumbani, sikuambia wazazi wangu, lakini niliaga asubuhi kwamba naenda na mchumba wangu kupima hospitali. Kwa hiyo wakawa wananiangalia, mbona kama hatukuelewi, una shida gani? Maana machozi yamekuwa mengi, macho yamevimba, alikuwa anajizuia kulia, lakini macho yamevimba, yamekuwa mekundu, nimekuwa tofauti. Nikamwambia mama, nilipoamka asubuhi, unajua nikawa namdanganya sasa, kwa sababu niliondoka akiwa hajaamka. Nikamwambia nilipoondoka asubuhi nilikuwa naumwa na kichwa sana, sijajua kichwa kinaniuma kwa nini, lakini vipimo havina shida, vipimo viko vizuri tu. Sauti ambayo inaniambia waambie wazazi wako kwamba umeathirika, kwa sababu utakapokwenda kupona ukiwaambia hawataamini. Nilipingana na hiyo sauti sana. Naomba niishie hapo, nitaendelea kesho kama nitapata nafasi. Mungu akubariki sana.
Aendelee. Aendelee. Atamalizia kesho kwenye muda mzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Anachokisema ndicho kilichotokea. Na kwa kweli hatuwezi kumaliza mambo yote. Lakini mimi nikimfuata nikisema naye kwa habari ya kumuoa Esther, nilikuwa naongea na binti aliyeathirika bila mimi kujua. Namwambia nataka nikuoe. Na Mungu alikuwa, unajua ukiwa kwa Yesu, jamani watu wa Meru, Yesu ni mzuri. Na Yesu alikuwa anasema naye, huyu ni mme wako, lakini ataniambiaje kwa sababu ni mwathirika kabisa wa HIV. Akanificha. Kila nikifuata jibu ananiambia kuna jambo ambalo Mungu asiponitendea siwezi kuolewa. Aliponiambia hilo neno lilinichukia sana. Nikasema kumbe huyu dada hanipendi. Huyu dada asingeniambia maneno haya. Na kweli kama angeniambia ningetimua mbia ambazo hazijawahi kutokea. Lakini akatunza mpaka Yesu alipomtendea. Ulifika hapo wakati atakuja kusema mwenyewe, hapo katikati Yesu akamtendea muujiza wa uponyaji. Akamweleza mchungaji wake, alafu akasema nataka tuonane, na mimi akanitafuta, tukaanza kuongea. Akasema leo nakubali.
Hapo umepita mwaka mmoja na miezi mitatu nachumbia bubu. Ububu ambao sijui maana yake. Wengine unapotuona hata kuchumbia kwetu tumechumbia kwa imani. Ni nani atavumilia mwaka mmoja na miezi mitatu anasubiri jibu? Lakini baada ya hapo Yesu akamponya. Akaniambia sasa hivi niko tayari, nataka tufanye kila jambo linalofanyika, tuoane. Nikamuuliza ni kipi kilichokuchelewesha kunipa majibu unakuja kuniambia leo? Akaniambia Yesu ameniponya. Nikamwambia ulikuwa na ugonjwa gani? Akasema Yesu ameniponya virusi vya ukimwi. Ukimwi huo afadhali uongee leo, lakini miaka hiyo alipotamka ukimwi nikasema unasema? Akarudia hapa kwenye uso, kwa sababu ya ujana ni kama alikuwa na vichunusi chunusi. Nilipovitazama na kumwangalia nikasema kumbe hivi ni vipele vya ukimwi. Nikasema moyoni siwezi kumuoa mwanamke wa namna hiyo. Na wakati ananipa majibu, tumeshaenda hospitali, tumepima majibu ya kanisani, wakatupa negative. Sasa anakuja kuniambia, maana alisema siwezi kuolewa na mwanaume bila kumpa historia hii. Akasema akiniacha aniache. Na ndio maana kwa kweli tukiokoka tunakuwa wawazi. Hata kama una mtoto nje sema. Ulishawahi kuoa sema. Vitu vingine vinakuja kuharibu ndoa bure. Hivi tukio kama hili hata kama amepona ningekuja kulisikia ingekuwaje? Lakini nikatangaza moyoni, huyu dada simuoi tena. Nikamuaga, namwambia simama tuombe, lakini nilikuwa naomba kwa kweli sio ile yenyewe ambayo nitaiomba hapa. Nilikuwa naomba awahi kuondoka tuachane. Nikamwombea, nikamwambia tuwakushukuru Yesu, uponyaji wa ukimwi hamna lolote. Kumbe kuna maombi ambayo hayaendagi mahali. Nikamsindikiza, nikasema Yesu, hivi nitamwambia nani? Nimwambie baba yangu, nimwambie mdogo wangu, nimwambie kaka yangu kwamba eti mke ambaye nimemuoa alikuwa na ukimwi? Hilo jambo nitalisema wapi? Na shetani anakuja ananiambia hivi sasa watu watawaza alizini kiasi gani mpaka apate ukimwi. Hey, Yesu ni mzuri. Ningemkosa huyu mwanamke sijui ingekuwaje leo jamani. Yesu ametuponya jamani, haleluya. Leo tunamfurahia Yesu. Aliyekuwa wakufa, tuna vijana wanne sasa. Wawili wa kike, wawili wa kiume. Mmoja wapo ni huyu hapa anaturekodi. Mtoto wa kwanza aliyezaliwa, watu wakaanza kuchungulia. Hivi si wamezaa katoto kenye ukimwi? Jamani wanadamu, njooni mkae na mimi karibu niwaambie watu walionayo wanadamu. Nakumbuka kama alikuwa anaimba na kwaya, anaimba na kwaya, siku amejifungua wakaja nyumbani kusalimia. Si unajua mzazi anasalimiwa tena, ikaja kwaya, ikaja kwaya, wamekaa pale, jamani mtoto mzuri. Kumbe bwana wanala kwao, wanaangalia kipele kiko wapi. Nikiwa nimeingia chumbani, natoka chumbani kulikuwa na pazia, unaweza kuona kinachoendelea kule. Nikaona dada mmoja amewapiga mgongo, akamvua mtoto soksi, akawa ambaye ni huyu sasa. I say bro, inabidi uokoke kweli kweli eti. Haleluya! Akawa sasa akamvua soksi, anageuza kama mguu, yale anachunguza. Alafu na mimi nilipomuona nikarudi. Mambo haya yalikuwa yananifurahisha. Yaani natamani wajue Yesu sio mjomba. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Yesu anaponya, ni mponyaji. Alipomaliza kufunua kamguu kake, akavalisha soksi, akamweka vizuri, nikatokea. Akaniambia, jamani mna mtoto mzuri jamani. Ngoja nikwambie, hivi mchungaji Erasto utamwambia nini sasa? Maombezi yangu mimi yalianzia kwa hawa.
Mke wangu na mtoto wangu. Kipindi kile sio kama leo, kulikuwa hakuna dawa. Kama zilikuwepo zilikuwa zinauzwa ghali sana. Mnanielewa? Kwa hiyo hawa walikuwa wanaagizwa kula mboga za majani na matunda, mapapai, kupandisha seli. Sasa wakasema, na walikuwa watu kinachoonekana haraka kwamba mtu ana ukimwi, kukohoa. Kwa hiyo mimi sasa kila siku nikiona mke wangu ameshikwa mafua, wewe silali, kwa jina la Yesu mafua toka. Hawa ndio wamenifundisha kuomba. Katoto nikisikia kamefanya cha, wakati asubuhi tunaenda kanisani, piga pepo la mafua. Na ndio maana mimi huwa ninaamini nyuma ya ugonjwa wote kuna pepo, na yalikuwa yanasikia. Unajua, wakati mwingine tunasema tunaenda kushuhudia kanisa fulani tumealikwa, yaani ikifika usiku wanakohoa. Siku moja wamekohoa, tunaenda kushuhudia kanisa fulani la TAG Bethel Kijenge, kuna watu wengi, usiku wote wanakohoa. Haisa, nikasema leo itakuwaje? Maana wakipiga chafya watu wanasema mmeuona ukimwi huo. Nikaomba usiku mpaka asubuhi, kikohozi kikakataa, wote wanakohoa. Nikamwambia mke wangu twende hivyo hivyo, aliyetuponya si Yesu. Tumeingia kwenye ice. Yaani tunafika tunaliona kanisa hivi, wanashuka hivi wote, kikohozi kikakoma. Nikasema shetani we mpumbavu, nataka nikwambie hata magonjwa yanayokutesa kuna pepo nyuma, lazima pepo liondoke. Hivi nyie watu wa Meru niseme na nini namna gani? Hebu simama kwa miguu yako. Moyo wangu, moyo wangu, nataka kufanana nawe Yesu. Moyo wangu, sema moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nataka
Nifanane nawe Yesu, moyo
moyo wangu, moyo wangu,
wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
haleluya, nataka. Kabla hujaondoka hapa, natamani tumuombe Yesu. Hebu naomba mkutano wote. Mimi mkutano wangu nahudumia watu wote. Simama, sogea hapa mbele. Na uende ulale usingizi, maisha yako yafanikiwe. Sogeeni mbele wote. Hallelujah, Jesus. Come on. Toka kwenye viti, njoni hapa. Kama viti vitasumbua, sogezeni viti. Wahudumu mlioko hapa, sogezeni viti huko nyuma, tupate nafasi ya kutosha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huyu shetani hafai, lazima aondoke. Asante Yesu, asante Yesu. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Kuna nguvu ya Mungu mahali hapa. Hallelujah, hallelujah. Unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza, e Mwokozi. Sema unaweza, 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 e Mwokozi. Unaweza. Paza sauti yako, imba, sema unaweza Bwana. Unaweza, Ufunge macho yako. Haleluya. Mponyaji yuko hapa katika jina la Yesu. Wapendwa wangu, nawahubiria hii injili kwa upendo mkubwa sana. Nasikia amani kubwa, na Mungu ananiambia ni majira ya Meru kujiliwa na nguvu za Mungu. Aliyenituma atatembea na wewe. Unasema, mchungaji, ninatamani nimpate huyu Yesu aingie ndani yangu, afanye makao. Wewe ni wa maana sana. Nyosha mkono wako juu. Haleluya. Haleluya. Jesus. Ni watu wengi. Wakati mwingine naona watu namna ambavyo wanakubali, wengine kwa machozi. Usiku wa leo utakuwa wa mabadiliko na mageuzi kwako. Unasema nimeteseka muda mrefu na magonjwa. Hata kama umeokoka, hata kama umeokoka, hapa tunahamisha kila kitu. Umeteseka na magonjwa kwa muda mrefu, una mateso yasiyokoma katika maisha yako. Nyosha mkono wako juu. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, tuko hapa, tutapita na kuweka mikono juu ya watu. Unayeamua leo, na wewe ambaye una changamoto, ninaamini Yesu anakwenda kukutendea muujiza. Watu wote tuseme, e Bwana Yesu. Naomba tukiri kwa kumaanisha, sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
niko mbele zako siku ya leo,
niko mbele zako siku ya leo,
ninaomba unisamehe
ninaomba unisamehe dhambi zote,
dhambi zote, hata ambazo sikufanya mimi,
hata ambazo sikufanya mimi,
zile walizofanya wazazi zikaniingiza kwenye mateka,
zile walizofanya waniingiza kwenye mateka,
walizofanya mababu zangu
walizofanya mababu zangu kwenye boma letu.
kwenye boma letu. Kuanzia leo ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu zote zilizomwagika kwa kuua watu kwenye ardhi ya Meru, Bwana tusamehe.
Damu zote zilizomwagika kwa kuua watu kwenye ardhi ya Meru, Bwana tusamehe.
Tunasimama kwenye majira haya kutengeneza.
Tunasimama kwenye majira kutengeneza.
Hiki ni kipindi cha matengenezo.
Hiki ni kipindi cha Bwana tusamehe kwa jina la Yesu, jina la Yesu,
Bwana tusamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kiri kwa kumaanisha, sema kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Unapokiri utashangaa kuna nguvu inakuja juu yako. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Shetani, na kukataa leo, na kukataa leo kila maagano yaliyofanyika bila mimi kujua, siku ya leo na yakataa kwa jina la Yesu.
Shetani, nakukataa leo, nakukataa leo. Kila yaliyofanyika bila mimi kujua, siku ya leo mimi nayakataa. Jina la Yesu, njoo, Yesu njoo,
Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu karibu, Yesu karibu kwenye nyumba yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu karibu nyumba ya maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, kwenye nyumba yangu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema nimechoka.